Na mimi niseme tu kwamba tunayo furaha kuwa hapa na tunampongeza Rais kwa kuwa na ujasiri wa kukubali kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ambayo imedumu kwa miaka 7. Wanasema nendeni na hoja. Chadema wana hoja gani? Hoja tunazo. Hali ni tete, hali ni ngumu, wananchi wamechoka sana, hakuna anaowasemea ipasavyo. Kupitia mikutano hii ya hadhara kutoka leo Mwanza tunaenda kutawanyika nchi nzima kuwasemea wananchi kuhusu tozo, kuhusu umeme na maji shida, kuhusu diesel na petroli bei juu, na kuhusu mfumuko wa bei na chakula kuwa gharama sana.
Misingi ambayo tumeizungumza, siasa yetu isiwe siasa ya kutukanana na kudhalilishana, lakini haituzuii Chadema kuambia walio kwenye utawala wanakosea wapi, kwa njia gani, na sisi kama chama tutafanya nini. Ndugu zangu, kujenga mahusiano kati ya vyama vya siasa sio jambo jepesi, lakini kupambana na Chama cha Mapinduzi sio tu unahitaji sayansi ya kidiplomasia, lakini unahitaji ushawishi kama kutongoza demu. Unaona, yaani nyie mnapenda mambo mepesi mepesi, yaani nyie mko noma. Yaani unaposuka mtoto, unasuka mtoto. Hebu naomba niishie hapo. Lakini kwa kweli Mbowe, mbele yenu na mbele ya dunia, sitaacha kutambua ustahimilivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na ustahimilivu wa Mheshimiwa Abraham Kinana. Hawa ni watu wawili ambao nilisimama nao kupigana kuitafuta Tanzania bora ya kesho. Wakapata upinzani mkubwa ndani ya chama chao, lakini tukasema tufike mahali tuweke vyama vyetu pembeni, tusimame kwenye misingi ya kujenga nchi yetu. Wakati viongozi wenzangu na wanachama ndani ya chama changu wanalalamika, hata ndani ya chama chao walikuwa wanalalamika. Tukasema lazima tuweze ku overcome yote haya, tutafute bora nzuri kwa nchi yetu. Sasa tumefika hapo tulikofika. Leo napozungumza hapa, askari wetu polisi hawa ambao katika mazingira ya kawaida ya kisiasa kwenye nchi yetu, kwenye magari yao wangekuwa wamejaza mabomu na bunduki na risasi, leo wamenipokea Mbowe na msafara wangu, tumetembea kilomita 17. Polisi wako na sisi, hawajamsukuma yeyote, hajasukumwa raia. This is the nation, this is the country we want. Polisi, asanteni. Hawa wana mabomu, wana risasi. Tulitoka kwenye Tanzania ya visasi, lazima tuende kwenye Tanzania ya utengamano. Lakini Tanzania ya utengamano haimaanishi tusikosoe serikali ya Samia Suluhu Hassan. Deni la taifa, gharama ya maisha, kukosekana kwa ajira, kukosekana kwenye haki kwenye mahakama zetu. Hayo ni mambo ambayo sisi wanachadema tunahitaji kujipanga na kukabiliana nayo. Lakini leo kwa faida ya umma wa Mwanza tukubaliane kwamba hebu tusamee ya nyuma. Twende wapi? Twende wapi? Twende mbele.